Huu ni ujumbe mzito sana ambao unaweza ukakutoa machozi kwa kile ambacho kinaendelea. Ujumbe huu unaweza ukakutoa machozi kweli kweli. Baki na mimi mpaka mwisho niweze kukusomea ujumbe huu. Freeman Aikaeli Mbowe ni mtu bingwa sana, ni kati ya binadamu wema sana, muungwana na anaipenda sana Tanzania. Kuna wakati tunapata ghadhabu, sumu inapanda, tunafika mezani kwa Freeman, tunapeleka mawazo yetu ya ukatili tuliojazwa na hasira nyingi kutoka kwa watesi wetu. Freeman anasema hapana, hiki ni chama cha siasa, sio chama cha uasi. Freeman anasema CCM ni Watanzania, tusiwaumize, tuhubiri itikadi yetu, tuwavutie nayo, si vinginevyo. Ananipigia simu usiku saa 9, kamanda, amka usilale, tufanye hii kazi, ikifika saa 12 alfajiri nitumie mwenyewe ni hakiki. Mungu akubariki. Lazima neno Mungu liwepo ndani yake. Mtu mwema sana Freeman Mbowe. Freeman anasikitika hata akisikia kuna mwana CCM amefariki. Tofauti na hulka yetu wengine, tunashangilia Freeman. Freeman haamini katika chuki, nguvu na visasi, isipokuwa maliziano na mazungumzo. Freeman amesalitiwa, ameumizwa, amefilisiwa, ameshtakiwa, lakini hajawahi kuhubiri chuki na malipizi dhidi ya watesi wake. Anahubiri upendo dhidi yao. Ni mtu wa aina tofauti sana. Nimemuona Freeman mahakama ya Kisutu, anatabasamu kubwa lenye tumaini na hajakata tamaa. Morali bado ipo ndani yake, jasiri sana mwamba, mbele mbele ya kamba ya ugaidi shingoni, lakini anaonyesha vidole viwili juu. Hii ni ishara ya amani na upendo. Mtu tajiri, tajiri kiwango cha mabilionea wengine maarufu, na aliyezaliwa katika familia kubwa na yenye alama katika kutafuta uhuru wa Tanganyika. Baba yake Aikaeli alikuwa tajiri wakati wa TANU na jina lake limeorodheshwa katika wachangiaji wa fedha nauli ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aende Marekani kutafuta uhuru wa bendera, na kufanikiwa katika maisha yake yote, lakini ameamua kufanya siasa kwenye ardhi yenye udhalimu inayoumiza mwili wake, akili yake na kuharibu taswira yake. Kuna siku nitaandika kitabu cha maisha ya Freeman Aikaeli Mbowe. Hatuwezi kuelezea hulka na tabia zake kama kiongozi, rafiki, kaka, baba kwetu zikatosha, ni nyingi. Freeman ameipigania demokrasia, utawala bora wa sheria katikati ya kizazi dhalimu ambacho kinafurahia mambo rahisi na kujitenga mbali na harakati za kisiasa. Tuliopata nafasi ya kumfahamu, kuishi na kufanya naye, tunajivuna sana maisha ya Freeman Mbowe. Ametujengea taasisi imara ambayo sasa inashambuliwa na dola kwa nguvu zote. Ni adui wa dola. Chadema ni nguvu za Freeman Mbowe kwa 100% na vijana wenye kupenda siasa tunapitia kwenye jukwaa ambalo limetengenezwa na Freeman Mbowe. Wengine leo ni viongozi ndani ya serikali wamepikwa Chadema. Tutailinda kwa gharama zozote alama hii yenye machozi, jasho na damu la Freeman Aikaeli Mbowe. Kauli kubwa ambayo ametuachia Freeman Mbowe, amesema msiogope. Huu ni ujumbe mzito sana ambao unaweza ukakutoa machozi kwa kile ambacho kinaendelea. Ujumbe huu unaweza ukakutoa machozi kweli kweli. Baki na mimi mpaka mwisho niweze kukusomea ujumbe huu. Freeman Aikaeli Mbowe ni mtu bingwa sana, ni kati ya binadamu wema sana, muungwana na anaipenda sana Tanzania. Kuna wakati tunapata ghadhabu, sumu inapanda, tunafika mezani kwa Freeman, tunapeleka mawazo yetu ya ukatili tuliojazwa na hasira nyingi kutoka kwa watesi wetu. Freeman anasema hapana, hiki ni chama cha siasa, sio chama cha uasi. Freeman anasema CCM ni Watanzania, tusiwaumize, tuhubiri itikadi yetu, Tuwavutie nayo, si vinginevyo. Ananipigia simu usiku saa 9, "Kamanda, amka usilale, tufanye hii kazi. Ikifika saa 12 alfajiri nitumie mwenyewe ni hakiki. Mungu akubariki." Lazima neno Mungu liwepo ndani yake. Mtu mwema sana Freeman Mbowe. Freeman anasikitika hata akisikia kuna mwana CCM amefariki, tofauti na hulka yetu wengine tunashangilia Freeman. Freeman haamini katika chuki, nguvu na visasi, isipokuwa maliziano na mazungumzo. Freeman amesalitiwa, ameumizwa, amefilisiwa, ameshtakiwa, lakini hajawahi kuhubiri chuki na malipizi dhidi ya watesi wake. Anahubiri upendo dhidi yao. Ni mtu wa aina tofauti sana. Nimemuona Freeman mahakama ya Kisutu, anatabasamu kubwa lenye tumaini na hajakata tamaa. Morali bado ipo ndani yake, jasiri sana mwamba, mbele mbele ya kamba ya ugaidi shingoni, lakini anaonyesha vidole viwili juu. Hii ni ishara ya amani na upendo. Mtu tajiri, tajiri kiwango cha mabilionea wengine maarufu na aliyezaliwa katika familia kubwa na yenye alama katika kutafuta uhuru wa Tanganyika. Baba yake Aikaeli alikuwa tajiri wakati wa TANU na jina lake limeorodheshwa katika wachangiaji wa fedha nauli ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aende Marekani kutafuta uhuru wa bendera na kufanikiwa katika maisha yake yote, lakini ameamua kufanya siasa kwenye ardhi yenye udhalimu inayoumiza mwili wake, akili yake na kuharibu taswira yake. Kuna siku nitaandika kitabu cha maisha ya Freeman Aikaeli Mbowe. Hatuwezi kuelezea hulka na tabia zake kama kiongozi, rafiki, kaka, baba kwetu zikatosha, ni nyingi. Freeman ameipigania demokrasia, utawala bora wa sheria katikati ya kizazi dhalimu ambacho kinafurahia mambo rahisi na kujitenga mbali na harakati za kisiasa. Tuliopata nafasi ya kumfahamu, kuishi na kufanya naye, tunajivuna sana maisha ya Freeman Mbowe. Ametujengea taasisi imara ambayo sasa inashambuliwa na dola kwa nguvu zote. Ni adui wa dola. Chadema ni nguvu za Freeman Mbowe kwa 100% na vijana wenye kupenda siasa tunapitia kwenye jukwaa ambalo limetengenezwa na Freeman Mbowe. Wengine leo ni viongozi ndani ya serikali wamepikwa Chadema. Tutailinda kwa gharama zozote alama hii yenye machozi, jasho na damu la Freeman Aikaeli Mbowe. Kauli kubwa ambayo ametuachia Freeman Mbowe, amesema msiogope,